Ni kama klabu ya Simba imeamua kujisafisha mbele ya wapenzi, wanachama na mashabiki wake. Namnukuu Ahmed Ally alichokiandika: tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein TSHABALALA. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi kwa TSHABALALA kuondoka Simba na muda sahihi kwa Simba kuachana na TSHABALALA. Kwenye hili agano sio Simba au sio TSHABALALA ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao kuonesha kuwa Simba tumekosea, pili kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Shaba pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa anauza alimaliza mkataba. Viongozi wakaona tabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia, miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza, akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kuupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani. Wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama TSHABALALA au zaidi ya TSHABALALA, na hapa sina shaka na viongozi wetu watalifanya hilo kwa sababu maandalizi yashafanyika muda mrefu. Kila laheri Kapteni TSHABALALA, Mungu akusimamie. Sisi tunakupenda wanasimba. Wanasimba tusonge mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Ameandika hayo Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Na hii ni dhahiri shairi Mohamed Hussein Zimbwe au almaarufu TSHABALALA anatimkia upande wa pili, yani kwa da Yanga African.